Suratul Hajj imeteremka Madina. Sura hii ni ya Madina ila aya 52, 53, 54 na 55. Aya zake ni 78. Imeanzia kwa kuwaonya watu wa mhofu Mwenyezi Mungu na kukumbusha vitisho vya kiyama na kuwajuilisha wanaobisha kwa upotovu na ujinga, na hayo yakafuatia kuleta dalili za kufufuliwa kwa kuleta sura ya mabadiliko katika kuumbwa binadamu na kukua kwa mimea, na ikaeleza upinzani kumpinga Mwenyezi Mungu na matokeo yake, na ikataja habari ya hija na kutukuza ibada zake. Na baada ya hayo Mwenyezi Mungu akaruhusu kupigana vita vya kujitetea, na akafuatilizia hayo kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa masaibu yaliyokuwa yanampata kwa watu wake, kwa kutaja dhiki na mateso yaliyowapata mitume wa kabla yake. Na aya za sura hii zikabainisha dalili za uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu na upweke wake na mipaka ya kazi ya mitume, na kwamba hili ni onyo lisilokimbilika. Na katika mwisho wa sura wakasema hao wanaoambiwa ni washirikina wa Mwenyezi Mungu kwa kuzizuga akili za washirikina kwamba hawawezi hata kuumba kiumbe kinyonge kabisa, naye ni nzi. Na nzi akiwapokonya kitu hawawezi kukipata kwake. Na sura ikahimiza sala na zaka na ibada na jihadi bila ya kukusudia maovu. Kwani hii ni dini ya baba yenu Ibrahim aliyemzaa Ismail, ambaye kutokana naye ndio wakazalika ukoo wa Adnan. Na matokeo ya mambo yenu ni kuwa mtume wenu akushuhudieni kwa kukufikishieni ujumbe, na nyinyi mtoe ushahidi juu ya watu waliokwisha tangulia kwamba mitume wao waliwafikishia ujumbe kama ilivyokujieni katika Quran. Na sura ikahitimisha kwa kutaka kushikamana na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye bora ya mlinzi na bora ya mwenye kunusuru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi, hakika tetemeko la saa ni jambo kuu.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Siku mtapoiona, kila mwenye kunyonyesha atamsahau amnyonyeshaye, na kila mwenye mimba ataharibu mimba yake. Na utaona watu wamelewa, na kumbe hawakulewa, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Na miongoni mwa watu wapo wanaobishana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu, na wanamfuata kila sheitani aliyeasi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Ameandikiwa kwamba anayemfanya kuwa rafiki, basi huyo hakika atampoteza na atamuongoza kwenye adhabu ya moto mkali.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Enyi watu, ikiwa nyinyi mna shaka ya kufufuliwa, basi kwa hakika sisi tulikuumbeni kutokana na udongo, kisha kutokana na manii, kisha kutokana na kipande cha damu iliyogandana, kisha kutokana na kipande cha nyama chenye umbo na kisichokuwa na umbo, ili tukubainishieni. Nasi tunakiweka katika matumbo ya uzazi tunachokitaka mpaka muda uliowekwa. Kisha tunakutoeni kwa hali ya mtoto mchanga, kisha mfikie kutimia akili. Na wapo katika nyinyi wanaokufa, na wapo katika nyinyi wanaorudishwa kwenye umri wa unyonge kabisa. Hata mtu awe hajui kitu baada ya kuwa anakijua. Na unaiona ardhi imetulia kimya, lakini tunapoyateremsha maji juu yake kusisimka na kututumka na kumea kila namna ya mimea mizuri.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Hayo ni kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu ndiye haki, na kwamba hakika yeye ndiye mwenye kuhuisha wafu, na kwamba hakika yeye ni muweza wa kila kitu.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Na kwamba hakika saa itakuja, hapana shaka kwa hilo, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu atawafufua walio makaburini.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Na katika watu wapo wanaobishana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu, wala uongofu, wala kitabu chenye nuru.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Anayegeuza shingo yake ili kupoteza watu waache njia Mwenyezi Mungu, duniani atapata hizaya, na siku ya kiyama tutamwonjesha adhabu ya kuungua.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Hayo ni kwa sababu ya iliyotanguliza mikono yako, na hakika Mwenyezi Mungu si dhalimu kwa waja.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Na katika watu wapo wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa ukingoni, ikimfikia kheri hutulia kwayo, na ukimfikia msukosuko hugeuza uso wake. Amehasiri dunia na akhera. Hiyo ndiyo hasara iliyo wazi.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Badala ya Mwenyezi Mungu, yeye huomba kisichomdhuru wala kumnufaisha. Huko ndiko kupotelea mbali.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Umuomba yule ambaye bila shaka dhara yake ipo karibu zaidi kuliko nafuu yake. Kwa hakika huyo ni mlinzi muovu na rafiki muovu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na wakatenda mema katika bustani zipitazo mito kati yake. Hakika Mwenyezi Mungu hutenda atakayo.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Anayedhani kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru katika dunia na akhera na afunge kamba kwenye dari kisha ikate. Atazame je, hila yake itaondoa hayo yaliyomkasirisha?
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Na namna hivi tumeiteremsha kuwa ni aya zilizo wazi. Na hakika Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Hakika walioamini na ambao ni Mayahudi na Wasabai na Wakristo na Majusi na wale walioshiriki, hakika Mwenyezi Mungu atawapambanua baina yao siku ya Kiyama. Hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Je, huoni kwamba vinamsujudia Mwenyezi Mungu viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu, na wengi imewastahiki adhabu. Na anayefedheheshwa na Mwenyezi Mungu hana wa kumheshimu. Hakika Mwenyezi Mungu hutenda apendayo.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Hawa wagomvi wawili waliogombana kwa ajili ya Mola wao mlezi. Basi waliokufuru watakatiwa nguo za moto na yatamiminwa juu ya vichwa vyao maji yanayochemka.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Kwa maji hayo Vitayayushwa viliomo matumboni mwao na ngozi zao pia.
ولهم مقامع من حديد.
Na kwa ajili yao yatakuwapo marungu ya chuma.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Kila wakitaka kutoka humo kwa sababu ya uchungu watarudishwa humo humo na wataambiwa, onjeni adhabu ya kuungua.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na wakatenda mema katika bustani zipitiwazo na mito kati yake. Watapambwa humo kwa mapambo ya mikononi ya dhahabu na lulu, na mavazi yao humo ni hariri.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Na wataongozwa kwenye maneno mazuri na wataongozwa kwenye njia ya msifiwa.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Hakika wale waliokufuru na wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu na msikiti mtakatifu ambao tumeufanya kwa ajili ya watu wote sawa sawa, kwa wakaao humo na wageni. Na kila atakayetaka kufanya upotofu humo kwa dhulma, basi tutamwonjesha adhabu chungu.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Na pale tulipomweka Ibrahim pahala penye ile nyumba tukamwambia, usinishirikishe na chochote, na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa kutufu na wanaokaa hapo kwa ibada na wanaorukuu na wanaosujudu.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia ya mbali,
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum juu ya nyama hoa aliyewaruzuku. Basi kuleni katika hao na mlisheni mwenye shida aliyefakiri.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Kisha wajisafishe taka zao na waondoe nadhiri zao, Na waizunguke nyumba ya kale.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Ndiyo hivyo iwe. Na anaye vitukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, basi hayo ndiyo kheri yake mbele ya Mola wake mlezi. Na mmehalalishiwa nyama hoa ila wale mliosomewa. Basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na usemi wa uongo.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Kwa kumtakasia imani Mwenyezi Mungu bila ya kumshirikisha. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama kwamba ameporomoka kutoka mbinguni, kisha ndege wakamnyakua au pepo ukamtupa pahala mbali.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Ndiyo hivyo. Na anayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu, basi hayo ni katika unyenyekevu wa nyoyo.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Katika hao nyinyi mna manufaa mpaka muda maalum, kisha pahala pa kuchinjiwa kwake ni kwenye nyumba ya kale.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Na kila umma tumewafanyia mahala pa kuchinjia mihanga ya ibada ili walitaje jina la Mwenyezi Mungu juu ya vile walivyoruzukiwa katika wanyama wa mifugo. Basi Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Jisalimisheni kwake tu na wabashirie wanyenyekevu.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutetemeka, na wanaovumilia kwa yanayowasibu, na wanaoshika sala, na wanaotoa katika tulivyowaruzuku.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Na ngamia wa sadaka tumekufanyieni kuwa ni kudhihirisha matukuzo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hao mna kheri nyingi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wanaposimama kwa safu. Na waangukapo bavu kuleni katika hao, na walisheni waliokinai na wanaolazimika kuomba. Ndiyo kama hivi tumewafanya hawa wanyama dhalili kwenu ili mpate kushukuru.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini unamfikia uchamungu wenu. Namna hivi tumewadhalilisha kwenu ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa alivyokuongoeni na wabashirie wafanyao mema.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Hakika Mwenyezi Mungu huwakinga walioamini. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila khain, mwingi wa kukanya mema.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa vita kwa sababu wamedhulumiwa. Na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayemsaidia yeye. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mtukufu.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Wale ambao tukiwapa madaraka katika nchi husimamisha sala na wakatoa zaka na wakaamrisha mema na wakakataza mabaya, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya mambo yote.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود
Na wakikukanusha basi walikwisha kanusha kabla yao watu wa Nuhu na kina Ad na kina Thamud
وقوم إبراهيم وقوم لوط
na watu wa Ibrahim na watu wa Lot
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
na watu wa Madiana. Na Musa pia alikanushwa. Nikawapa muda makafiri kisha nikawatia mkononi. Basi ilikuwaje adhabu yangu?
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Miji mingapi tuliangamiza iliyokuwa ikidhulumu, ikawa imebaki magofu na visima vilivyoachwa na majumba yaliyokuwa madhubuti.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Je, hawatembei katika ardhi ili wapate kuwa na nyoyo zao za kuzingatia au masikio ya kusikilia? Kwani hakika si macho yanayopofuka, lakini zinazopofuka ni nyoyo ziliomo vifuani.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Na wanakuhimiza ulete adhabu, lakini Mwenyezi Mungu hatakwenda kinyume na ahadi yake kabisa. Na hakika siku moja kwa Mola wako mlezi ni kama miaka 1000 mnavyohesabu nyinyi.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Na miji mingapi nilipa muda na hali ilikuwa imedhulumu, na kisha nikaitia mkononi, na kwangu mimi ndiyo marudio yote.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Sema, enyi watu, hakika mimi ni mwonyaji kwenu niliye dhahir.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Basi walioamini na wakatenda mema watapata maghfira na riziki za ukarimu.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Na wanaojitahidi kuzipinga aya zetu hao ndio watu wa motoni.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Na hatukumtuma kabla yako mtume wala nabii ila anaposoma, shetani hutumbukiza katika masomo yake. Lakini Mwenyezi Mungu huyaondoa anayoyatia shetani. Kisha Mwenyezi Mungu huzithibitisha aya zake. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Hayo ni ili alifanye lile analolitia shetani liwe ni fitna kwa wale wenye maradhi ndani ya nyoyo zao, na wale ambao nyoyo zao ni ngumu. Na hakika madhalimu wamo katika mfarakano wa mbali.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Na ili waliopewa elimu wajue kuwa hayo ni haki itokayo kwa Mola wako mlezi, na waamini na azipate kutua nyoyo zao. Na hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayewaongoa wenye kuamini kwenye njia iliyonyooka.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Na waliokufuru hawatoacha kuwa katika wasiwasi kwa hilo mpaka saa iwafikie ghafla au iwafikie adhabu ya siku tasa.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Ufalme wote siku hiyo utakuwa Mwenyezi Mungu, atahukumu baina yao. Basi walioamini na wakatenda mema watakuwa katika bustani zenye neema.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Na waliokufuru na kuzikanusha ishara zetu, basi hao watapata adhabu ya kufedhehesha.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Na waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha wakauawa au wakafa, bila shaka Mwenyezi Mungu atawaruzuku riziki njema, na hakika Mwenyezi Mungu ni mbora wa wanaoruzuku.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Bila shaka atawaingiza pahali watakapoparidhia, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpole.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Ndiyo namna hivi. Na anayelipiza mfano wa alivyoadhibiwa kisha akadhulumiwa, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu atamsaidia. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye maghfira.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Hayo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu huingiza usiku katika mchana na huingiza mchana katika usiku, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Hayo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na ndiye mkubwa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu huteremsha maji kutoka mbinguni na mara ardhi inakuwa chani kwiti? Hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye kujua.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na mwenye kusifiwa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu amevidhalilisha kwenu viliomo katika ardhi Na merikebu zipitazo baharini kwa amri yake, na amezishika mbingu zisianguke juu ya ardhi ila kwa idhini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa watu, mwenye kurehemu.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Na yeye ndiye aliyekuhuisheni kisha akakufisheni na kisha atakufufueni. Hakika mwanadamu hana fadhila.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Kila umma tumewajalia na ibada zao wanazozishika. Basi wasizozane nawe katika jambo hili, na waite watu kuendea kwa Mola wako mlezi. Hakika wewe uko kwenye uongofu ulionyoka.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Na wakikujadili basi sema, Mwenyezi Mungu anajua zaidi mnayoyatenda.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya kiyama katika hayo mnayohitalifiana.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Je, hujui kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo mbinguni na katika ardhi? Hakika hayo yamo kitabuni. Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Na wanaabudu badala ya Mwenyezi Mungu ambavyo hakuviteremshia ushahidi na ambavyo hawana ujuzi navyo. Na madhalim hawatakuwa na wa kuwasaidia.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi utaona chuki katika nyuso za waliokufuru. Ukaribia kuwavamia wale wanaowasomea hizo aya zetu. Sema, je, nikwambieni yaliyo mabaya zaidi kuliko haya? Ni moto. Mwenyezi Mungu amewaahidi waliokufuru na ni marudio mabaya hayo.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Enyi watu, unapigwa mfano, basi usikilizeni. Hakika wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu hawatoumba hata nzi, ijapokuwa watajumuika kwa hilo. Na nzi akiwapokonya kitu hawawezi kukipata kwake. Amedhoofika kweli huyo mwenye kutaka na mwenye kutakiwa.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Hawakumwadhimisha Mwenyezi Mungu anavyostahiki kuadhimishwa.
Hakika Mwenyezi Mungu bila shaka ni mwenye kushinda.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Mwenyezi Mungu huteua wajumbe miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Na kwa Mwenyezi Mungu yatarejeshwa mambo yote.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Enyi mlioamini, rukuuni na msujudu na muabuduni Mola wenu mlezi na tendeni mema ili mfanikiwe.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Nafanyeni juhudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki jihadi yake. Yeye amekuteueni wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo ni mila ya baba yenu Ibrahim. Yeye alikuiteni Waislamu tangu zamani na katika hii pia, ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi kwa watu. Basi shikeni sala na toeni zaka na shikamaneni na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mlinzi wenu, mlinzi bora kabisa na msaidizi bora kabisa.